Mimi na uhakika 100%. Yule ex wangu akidate hata Beyonce, yule dada ataumia kama akisikia ana date na mimi. Mimi nikikaa kama wiki sijasema sijisikii vizuri. Naona kama da siko kwenye mapu nini. Actually nilishawahi kuwa na masponsor sana tu, sikatai, lakini na masponsa wengi wa wanawake zao. So ikitokea sponsor sijui kitu gani, zile hela huwa haziachwagi. Ni marufuku na ni kosa la jinai.
Tupite nazo.
Kuacha hela ya sponsor ni kosa la jinai. Akizileta wewe pita nazo, endelea na maisha yako. Yaani ichukue alafu iache pale. Lakini mimi siku na post na kwambia huyu ndio boyfriend wangu, ndo nitakuwa yani niko sahihi. Kwa vitu vingine ni movie movie tu hizi. Yeah, nipo naye. Wewe damu inachemka hii, sasa nitakuwaje mimi niko mwenyewe mwenyewe? Inahusiana na nini?
Huwezi kabisa.
Hapana, hapana, sina kasoro. Najua kuitafuta pesa nzuri, naweza vitu vingi, nafanya vitu vingi. Sasa nakosaje mimi mwanaume? Siwezi kukosa. Mimi sikumbuki aliyeniumiza kabisa. Yo, wataka ni date na type yangu alafu mimi si enjoy. Wataka ni date sijui na mtu sijui mwenye nini alafu mimi siko kwenye, yani wanawake wengi wanazeeka kwa ajili ya mapenzi. Sasa kwa nini usizeeke? Kwa sababu umechukua kitu ambacho sio chako. Wewe unataka handsome boy, alafu wewe mwenyewe uko kaa chuchunde. Unataka sijui handsome boy, wewe mwenyewe pesa ya kumfanya yule handsome boy aendelee kuwa wako huna. Sijui unanielewa? Unataka yani una date type ambayo sio ya kwako, ndio maana unazeeka kwa mawazo. Sitakagi kuwaza vya nyuma vya mtu niliye achana naye, kwa sababu vile vinaleta stress, yani ni kama wewe huja move on, ndio maana unawaza maumivu ulioumizwa. Mi siwazagi maumivu niliyoumizwa, maumivu niliyopitia. Mimi nawaambiaga tu hata wadada, watu walionizunguka, wadogo zangu, washikaji, sio kwa kuwa eti umekuwa na boyfriend unaona kama akufurahishi au enjoy, umenelewa, unasema kwamba nikiachana naye nitaonekanaje? Mwache, tafuta mwingine. Akikufurahisha, hajakufurahisha, weka tena pembeni, tafuta. Yani step by step, una kuwa na huyu hajakufurahisha, kuwa na huyu hajakufurahisha. Hata kama wakiwa 10, ukishapata yule wa 11 ndo kakufurahisha, kaa naye, stick naye, tengeneza naye maisha. Lakini sasa unakuwa na mtu unaanza tena kumchiti, unaenda kufurahishwa nje, unakuwa naye ndani, huyu akufurahishi, ila kwa ajili tu sijui umeambiwa unapendezana naye, sijui ni handsome boy, sijui ndio anakupa pesa nyingi, anakuhudumia vizuri, unamuumiza yule anaye unahisi kwamba uko naye sawa, unaenda kutafuta kina anayekufurahisha nje. Sinaga hiyo time.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tunapenya mpaka kwenye chocho ambayo tunafika mpaka kwenye New House of Stylish, moja kati ya duka jipya kabisa la dada yetu wa kuitwa Wolper. Tukaona ni time fulani hivi poa sana tuweze kupita hapa, tuweze kupiga story mbili tatu naye, tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu harakati nyingi za maisha ya sanaa, lakini pia maisha yake ya biashara. Ni time fulani hivi ambayo tunaona dada yetu wa kuitwa Wolper alikuwa na biashara ya vitenge na nini, lakini this time around ameongeza duka lingine. Tukaona ni time poa tukiweza kupiga story naye. Mimi naitwa Isco Mswazi, twenzetu ili ukaweza kufahamu kile ambacho kipo kutokea New House of Stylish. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tunafika mpaka New House of Stylish, duka jipya kabisa la dada yetu wa kuitwa Wolper ambalo linapatikana maeneo ya Sinza kwa Lemi, au sio bana? Karibu sana tukaweza kupiga story nyingi ambazo zinahusu harakati za biashara kutoka kwa Wolper na mengi ambayo unataka kuyafahamu. Karibu sana kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi. Sister Wolper, mambo?
Safi, mambo vipi?
Uko fresh?
Niko poa.
Tumefika mpaka New House of Stylish. Hongera.
Asante.
Hongera sana, naona pamependeza.
Asante, nashukuru.
Ni kama surprise hivi tunaiona hapa katikati. Kumekuwa na story ambazo kwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mtaani, Wolper amefulia nini na nini, lakini umetuletea kitu ambacho ni surprise. Wakati of course nakumbuka kuna time ambayo ulihamisha duka lako la awali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nadhani hizi story ndo zilianzia hapo, lakini this time umefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Wakati umehamisha duka lako na story zikawa kama Wolper kafulia na nini, binafsi ulizichukuliaje? Lakini hiki ambacho umekifanya pia ni plani ambazo ulizifikiria toka awali?
Actually kuhusu mtu kusema mtu amefulia, hizo waga ni changamoto za maisha, lakini pia kwa sisi wenye experience ya mitandao na maneno ya mitandaoni huwa tunapambana nayo, ila nakuwaga naonea huruma wale ambao hawajazoea, huwa inakata kabisa moods. Unajua mtu anashindwa kuwa strong, anashindwa kuendelea, lakini sasa mimi ukinisema ndo nazidi kukuonyesha kwamba mimi ninacho na nakukomesha kwamba uone, yani. Umeona? Kwa kuwa ni mimi tayari nina huo uzoefu. So mimi ni washauri tu wale watu ambao wanaweza kujudge maisha ya mtu kupitia jicho lao wao. Wadili na sisi tu ambao ni makonkodi. Tunazipenda hizo promo sana sana. Mimi nikikaa kama wiki sijasema sijisikii vizuri. Naona kama da siko kwenye mapu nini. Umeona? Yeah. Kwa hiyo mimi nawashauri, ushauri wangu mkubwa kabisa, yani hao wanaochamba Instagram, wanaokosoa, wanaojidai wanajua sana maisha yetu, mimi naomba waendelee sana kudili na mimi, wasidili na wale watu ambao wana mioyo midogo, hawajazoea vitu kama hivyo. You know?
Kama wanaona.
Yeah, kama wanaonea hivyo, nataka wadili na sisi ambao tunapenda. Umeona? Yeah, so actually kwa upande wangu sikuona kama kwenda Tandika ni tatizo, kwa sababu mtaji wa nilioweka Tandika ni mkubwa, na nimehisi kwamba nahitaji wateja wa kule na wateja wa kule pia wananihitaji, kwa sababu mimi mashabiki zangu wengi ni Waswahili, wako huko Uswahilini, wale ndo watu wangu. So kama ni naamua siku moja moja kuwa nao na kuwaletea vitu vizuri, vitambaa vizuri na wakapendeza, it's fine. So kufungua branch ya hapa ni kwa ajili pia ya wale wateja wangu ambao huwa nawashonea, alafu ukiwaambia kwamba niko Tandika wanakuwa hawakuelewi. Umeona? So nimewasogezea pia maslay queen na wale maboss lady ambao hawawezi kuja Tandika wala hawajui nini maana ya Tandika. So hapa ndo tutakuwa tunakutana na wapima vipimo vyao, mzigo unaenda kiwandani Tandika, kwa sababu kiwanda changu cha kushona kiko Tandika. So kuwa na branch hapa zaidi pia ni kwa ajili ya wale wateja wangu ambao niliwapoteza kipindi ambacho nimeenda kule Tandika.
Okay, New House of Stylish, nataka kufahamu ni duka ambalo ni faida ambayo tumeitengeneza kwenye duka la awali au kuna budget ambayo Wolper kaitoa tu hapa katikati sehemu nyingine?
For me huwaga sipendagi kuinterfere biashara na kwa biashara. Tandika inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Hakuna hata 10,000 iliyotoka Tandika kuja hapa. Kwa kuwa unajua biashara ya vitambaa ni biashara ambayo naweza nikasema ni ngumu. Kila mzigo mpya unapotoka lazima uwe nao dukani. Kwa hiyo lazima ile pesa ambayo unaikusanya ununue mzigo mpya. Unanielewa? Na biashara pia ya vitenge ndo same same ambayo nimeingia pia ina ugumu huo pia. Kwa hiyo ukimsema Jackie amefulia uko sahihi, kwa sababu kila hela ninayoipata natizama ina malengo kwamba mama fulani kashusha, bosi fulani kashusha vitambaa, lazima niongeze mzigo mpya. Kwa hiyo ile hela ninayoipata siwezi kuifanyia starehe, ila naongeza mzigo mpya ili duka kunawiri, you know? Aya, kwenye vitenge hivyo hivyo pia, wiki hii mtu fulani kaeka vitenge vipya, sitaki vinikose kwa sababu wateja wetu wanapenda maua mapya kila siku. Kwa hiyo ni biashara nilizochagua ni za changamoto kidogo. Huwezi kutoa hela ya duka hili ukaweka duka hili. Hela ya duka hili, yani hela ya hiyo duka linabaki hapo hapo kwenye hilo duka, you know, yeah.
Kutokana na nafasi ya Wolper na jina lake, Kwa haraka haraka mtu akifikiria kwamba Wolper alianza kudunduiza 5,000, 7,000, 10,000 akaanzisha duka la awali. Akili za wengi na tunavyoona kwenye social network utasikia Wolper akapata sponsor, Wolper akapata msaada sehemu. Kwa upande wa Wolper, mtaji wa awali kwenye duka la awali alidunduiza mwenyewe au pia ashawahi kukutana hiki kitu kinachosema sponsor?
Actually nilishawahi kuwa na masponsa sana tu, sikatai, lakini the more unavyoendelea kukua na the more unavyopata experience kwenye mahusiano ya sponsor na mahusiano ambayo sio ya sponsor. Nina almost miaka 6 sasa sijui nini maana ya sponsor, kwa sababu mimi na wivu sana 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 sana, nisikufiche. Na masponsa wengi wa wanawake zao. Mi huwezi kutoka kwangu ukaenda kwa mke wako, yani najua kabisa kwamba unaenda kwa mke wako, yani inakuwaga nasikia kama ganzi hivi. Kwa hiyo kwa kuwa moyo wangu pia umeumbiwa kuwa na real love, nashindwa kuwa na sponsor. Umeona? Though akitokea kwamba yani niko idle alafu ametokea anataka kuwekeza, inatokea, ni kawaida. Sasa mtu utakataje pesa? Mtu kajipendekeza na unahitaji pesa yake na uko single, unachukua pesa. Tatizo mimi siwezagi kudili na wanaume wawili. Umeona? Kwa kama nina mtu wangu awe apeche ya lolo, nitadili naye huyo huyo, nitaendelea na biashara zangu, nitakuwa na biashara zangu. Lakini utokee tu huko niko na mtu wangu afu useme tu kama nimekupenda wewe kwa ajili ya pesa nimwache mtu wangu, hivyo havipogo hivyo. So ikitokea sponsor sijui kitu gani, zile hela huwa haziachwagi. Ni marufuku na ni kosa la jinai.
Tupite nazo.
Kuacha hela ya sponsor ni kosa la jinai. Akizileta wewe pita nazo, endelea na maisha yako. Mnawalaumu wale wadada ambao wanaishi katika misingi ya kupewa. Pewa, ekeza. Sio kwamba unapewa alafu unatumia. Baadaye tena unataka akupe tena unatumia. Au masponsa pia kuna muda wanafeli. Sasa wewe akifeli unatakiwa wewe ndio umsaidie, ili akipata tena akusaidie tena. Sasa wewe kuna ng'ombe gani ambaye kila siku unamkamua tu maziwa umpe majani? Havipo. So wale ndio wanatakiwa wapate ushauri wa kwamba ukipata sponsor unatakiwa ujue jinsi gani ya kudili naye. Sio unapata sponsor unakaa unabweteka. Sponsor anakupa milioni 10, uzalishe hata milioni 2 kwenye hiyo milioni 10. Labda kwa ajili kidogo nimekuwa na nina akili nyingi. Na mimi pia zamani nilikuwa hivyo hivyo, naona kwamba bwerere tu, sponsor anatoa hela, na enjoy, na kula bata, nabadilisha magari. Zamani mimi nilikuwa chizi magari. Yaani gari yoyote nikikwambia nanunua hii gari nitanunua. Yaani hata kama ni shilingi ngapi, ni bosi gani kakaa, hela yangu nitahakikisha nayo ipata tu. Magari, dhahabu. Magari, yani ndio ilikuwa ndo mambo yangu. Wanaonijua wanaelewa. Lakini kwa sasa hivi nashindana na biashara kwamba yani nataka biashara fulani baada ya miezi 6 nifungue, nitafungua. Kwa sasa hivi mimi nadili kwenye kuwekeza tu, nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. That's one I promise my fans, I promise my people around me. Mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, sana, sana. Na ndoto yangu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa ni kukomboa wale wafanyabiashara wadogo ambao watakuja kwangu kwa uaminifu, kwa kuwasaini, wakaanze warudishe pesa. Sijui unanielewa. Nakupa mtaji, nakupa sio mtaji actually, siwezi kukupa mtaji. Nakupa bidhaa, kafanye kazi, leta pesa, chukua bidhaa nyingine. Nataka kufika kwenye hizo level kwa sababu nina watu wengi sana ambao wananiomba kazi. Sasa wananiomba kazi na kati mimi mwenyewe ndo nimejiajiri hapa. Mimi ndo mfanya kazi mwenyewe, umeona? Mimi hapa ndo wananikuta. Wanaweza kanikuta hapa siku 3 kwenye goli la Sinza, siku 3 kwenye goli la Tandika. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe bado sija kuwa na ile nini ya kuajiri watu, ile watu wafanyakazi wengi wengi. So ile kitu inaoga inaniumizaga sana kichwani, inasema da, Wananiomba kazi, unajua wanaamini kwamba mimi tajiri sana. Sawa, mimi tajiri, lakini mimi najiweza, lakini mna mipango. Nina ndugu pia wana shida, familia yangu pia sio tajiri, ni maskini sana. Kwa hiyo mipango, sijui unanielewa. Oya, malizeni hapa wateja wangu au sipokelei. Umeona sasa? Kwa hiyo na mipango na vile vitu. Kwa hiyo ili kuendelea kuwasogeza karibu mashabiki zangu, na kwa nini naletoa lile darasa la kwamba yo ninashusha container. Naposhusha container na kuandikisha uaminifu tu. Umeelewa? Picha yako, sijui unapokaa, sijui nini nini, kila kitu. Haya, unachukua mzigo wa shilingi ngapi? Mzigo wa 100,000. Haya, kauze, leta hela yangu, faida yako kaa nayo. Kauze, leta pesa yangu, faida yako kaa nayo. You know? Kwa hiyo that's my dream. Na nina uhakika kama sitofanya mwisho wa mwaka huu, nitafanya mwakani. Yeah.
Wolper sasa tunamwona amekuwa sana na future yake ni kubwa sana kwenye masuala ya kimaendeleo. Kwenye upande wa mahusiano, kama ambavyo umesema kwamba miaka 6 ambao umewatumia sana masponsa, hutaki tena, ndio sababu ambayo tunaona anazungumzia mahusiano yako na Msodoki YOUNGKILLER.
Mimi unajua sijawahi kutangaza mahusiano yangu. Mimi niliwaambia hata juzi walikuwa wananihoji watu fulani hapa, nikawaambia mimi siku ninasema natamka na posti ndo ujue kama huyo ndo mwanaume wangu. Lakini ukiona kama ni mtu kaniposti kama mimi ni girlfriend wake, yani ichukue alafu iache pale. Lakini mimi siku na posti nakwambia huyu ndo boyfriend wangu, ndo nitakuwa yani niko sahihi. Hivyo vitu vingine huwa tunafanya, like unaweza kuwa tumeshiriki kwenye, labda nimekuwa video queen, labda nimekuwa kwenye, tuko kwenye series. Mimi nafanya series, nafanya movie kila siku. Kwa hiyo vitu vingine ni movie movie tu hizi. Yeah, kwa hiyo
Zile drama drama
yeah, vingi ni movie, yani actually so drama, lakini vingi vinakuwa kwenye series, vingi inakuwa niko queen nini, video queen. Kwa hiyo vikipostiwa waviache huko kwa Instagram, ila siku na posti mimi kwamba this is my boy, huyu shemeji yenu, mnabidi ndo muelewe kwamba mimi ndo nimeposti.
wakati tunasubiri kuposti. Je, kwa sasa Wolper yupo katika mahusiano na yupo na boyfriend?
Yeah, nipo naye. Wewe damu inachemka hii sasa, nitakuwaje mimi niko mwenyewe mwenyewe? Inahusiana na nini?
Huwezi kabisa.
Hapana, hapana, sina kasoro. Najua kuitafuta pesa nzuri, naweza vitu vingi, nafanya vitu vingi. Sasa nakosaje mimi mwanaume? Siwezi kukosa. Nipo naye ila sijataka kumweka yani.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi dada Wolper, mara nyingi watu wamekuwa wakizungumzia furaha yao ya mahusiano, lakini tunajua mara nyingi pia kuna maumivu. Nataka kufahamu bad situation ya kimahusiano ambayo Wolper aliwahi kuipitia ni ipi na ni kipindi kipi?
Nimependa yani mwanzo ulivyoongea. Hiyo ya pili ya kwamba bad situation kupitia. Ukikumbuka bad situation, wewe huja move on. Mimi sikumbuki bad situation. Mimi sikumbuki yaliyoniumiza kabisa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Binafsi yangu mimi hapa Jacqueline Wolper, ninapenda kudate na mtu ninayeridhika naye, ninayefurahishwa naye. Sipendi kudate na mtu ambaye eti kuna watu wakiona watasema kwamba this is not your type. Yo, wataka ni date na type yangu alafu mimi si enjoy. Wataka ni date sijui na mtu sijui mwenye nini alafu mimi siko kwenye, yani you know, wanawake wengi wanazeeka kwa ajili ya mapenzi. Sasa kwa nini usizeeke? Kwa sababu umechukua kitu ambacho sio chako. Wewe unataka handsome boy, alafu wewe mwenyewe uko kaa chuchunde. Unataka sijui handsome boy, wewe mwenyewe pesa ya kumfanya yule handsome boy aendelee kuwa wako huna. Sijui unanielewa? Unataka yani una date type ambayo sio ya kwako, ndio maana unazeeka kwa mawazo. Kwa hiyo mimi sitakagi yani kufanyaje like kumfurahisha shabiki au kumfurahisha sijui mzazi wangu. Jamani. Kwa nini umfurahishe mzazi wako na wakati wewe ufurahi ndani? Kwa nini umfurahishe sijui rafiki yako kwa sababu wewe kuna wewe ufurahi ndani? Mimi napendaga kuwa na kitu changu ambacho kinanifurahisha. Kwamba yani wewe ni wa kwangu, unanifurahisha na kupenda na kuzimia, tunazimiana. Lakini eti kusikiliza kwamba yani wewe unasemaje au unamchukuliaje boyfriend wangu, mimi sisikilizagi hivyo vitu. Umeona? Kwa hiyo sitakagi kuwaza vya nyuma vya mtu niliye achana naye, kwa sababu vile vinaleta stress. Yani ni kama wewe huja move on, ndio maana unawaza maumivu ulioumizwa. Mi siwazagi maumivu niliyoumizwa, maumivu niliyopitia yanaumiza kwa wakati ule, lakini kwa muendelezo, wakati uko kwenye relationship uko happy. Mimi nawaambiaga tu hata wadada, watu walionizunguka, wadogo zangu, washikaji, sio kwa kuwa eti umekuwa na boyfriend unaona kama akufurahishi au enjoy, umenelewa, unasema kwamba nikiachana naye nitaonekanaje? Mwache, tafuta mwingine. Akikufurahisha, hajakufurahisha, weka tena pembeni, tafuta. Yani step by step, una kuwa na huyu hajakufurahisha, kuwa na huyu hajakufurahisha. Hata kama wakiwa 10, ukishapata yule wa 11 ndo kakufurahisha, kaa naye, stick naye, tengeneza naye maisha. Lakini sasa unakuwa na mtu unaanza tena kumchiti, unaenda kufurahishwa nje, unakuwa naye ndani, huyu akufurahishi, ila kwa ajili tu sijui umeambiwa unapendezana naye, sijui ni handsome boy, sijui ndio anakupa pesa nyingi, anakuhudumia vizuri, unamuumiza yule anaye unahisi kwamba uko naye sawa, unaenda kutafuta kina anayekufurahisha nje. Mimi sinaga hiyo time. Mimi wewe unanifurahisha wewe ambaye unaonekana wewe ndo mbaya, sijui ndo uonekana yani nini, wewe ndo wa kwangu, afu ndo nakupenda, afu sasa ndo sielewi. Sio, unanielewa? Ndo maana yani nazidi kuwa na baby face kila siku kwa sababu nakula kile kitu roho inapenda.
Ninapenda. Sister Wolper, hapa katikati siku mbili tatu hivi nimeona kuna kelele zilikuwa zinaendelea kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia kitu kilichonifurahisha ni wewe kuja kuweka sawa kwamba hukuwa unahitaji wala hufikirii kurudiana na Rajab Harmonize. Ulichokuwa unakizungumza ni kitu ambacho umezungumza na kiishie pale ulipozungumza. Binafsi, baada ya kuona watu kwamba wanakuchukulia kama ulitaka kumgombanisha Rajab na mahusiano yake mapya, ulichukuliaje?
Mimi na uhakika 100%. Yule ex wangu akidate hata Beyonce, yule dada hataumia kama akisikia ana date na mimi, kwa sababu anaujua ukweli wa mimi na mume wake. Kwa hiyo ndio maana nimewambia watu wa Instagram, nikimtaka na nikimisi ex wangu, it means kwamba nilipo sina furaha, si ndio? Na mimi always nataka moyo wangu ufurahi, moyo wangu uridhike na maisha yangu yaendelee kuwa mazuri. Ili nifanye biashara lazima niridhike nafsi yangu na niwe na amani. Basi nitamfuata jamani, kwani nimeua au kuna kitu nimemkosea kikubwa ambacho yani hawezi kusikiliza moyo wangu? Hawezi kuwa na roho mbaya hivyo jamani. Yaani ex wangu hawezi kuwa na hiyo roho. Tushalala na kuamka. Tushapika pakua. Hawezi kuwa na hiyo roho ya kuona mwenzie natetea, yani natetea, yani nateketea na yeye dawa yangu yupo. Hapana. Kama dawa ipo na naiona, nitakufuata tu bwana wewe. Nitakufuata, nianike, nitangaze kwamba nimekufuata, lakini nimeshakufuata. Hasa pale ndio uniambie kwamba mimi sikutaki, nitaelewa. Lakini sijawahi kuteketea na yani moyo wangu hujawahi kuuma nikamfuata ikashindikana. Lakini siko kwenye hiyo stage, sijafikia kwenye hiyo stage. Kwa hiyo wasijudge. Mimi siwezi kumwambia mtu wangu nataka kurudiana naye Instagram. Namfuata. Sintauliza ofisi zake ziko wapi jamani, ziko wapi? Nyumbani kwake ni wapi? Hapa. Nitamfuata, nitamwambia baba, mimi nakonda huku. Naumia. Nataka kurudi. Hata kama nikiwa gizani it's fine. Lakini wewe ndio unanifurahisha, wewe ndio lakini haipo hivyo. Kwa hiyo wasipende kujudge. Umeelewa? Yaani wasipende kujudge, wasipende kujudge watu kutokana na maandishi, wasipende kujudge watu kutokana na vitu ambavyo vimepita. No.
Sister Wolper, tuzungumza sana, wateja wanakupigia simu, tumalize cha mwisho. Wakati Unaendelea na biashara 2020 umefungua duka jipya. Plani zako ni kuhakikisha kwamba unawasaidia wale ambao wako mtaani na wanakuomba msaada na unaona huna uwezo kwa sasa wa kusaidia, lakini unafanya mpango wa kuwasaidia. Mbali na biashara ya vitenge na ushonaji na nini, kuna biashara yoyote tofauti na hii ambayo unaifikiria kuifanya?
Nilikuwa nawaza sana. Kuna kipindi niliendaga mimi kusomea ngozi Nairobi. Nisomea miezi 3. Nilijilipia, nilijua jinsi ya kutengeneza mafuta natural, mafuta ya kutoa chunusi, mafuta ya kutoa michirizi, nilijifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo maybe biashara nyingine nitakayokuja kuifanya, nitakuja kukaa na tajiri ambaye anaweza tukafanya mambo ya ngozi, mambo ya urembo. Kwa hiyo biashara nyingine labda nitakayokuja kufanya labda ni mafuta. Umeelewa? Ni mafuta. Umeona? Ili mradi tu yathibitishwe na serikali na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ninachokuja kuwaza kufanya ni hicho, kwa sababu nimekuwa nikipata simu nyingi sana za kwamba unatumia nini, unapaka nini, unafanya nini. Yaani walikuwa wanasifia ngozi yangu mpaka nikapata husda, nikapata vipele. Nikapata vipele, lakini vipele nilipata kwa ajili ya samaki. Nilikula samaki Zanzibar. Ila hivyo. So nitakuja kufanya kitu kama hicho labda. Lakini sio biashara nyingine mbali na fashion. Napenda kufanya kitu ninachoweza. Yeah.
Kwenye biashara, kwenye masuala ya fashion, nilisahau kukuuliza pia hili. Wolper ni professional kabisa kwamba na yeye anaweza kukalia mashine akatushonea kitenge au
Mbona huwa napost kila, yani napost kila nikiwa nashona.
zile process kwa za mwanzo mpaka mwisho nguo kuiandaa?
Yes, naweza. Sana.
Tukajua tu fundi cherehani wa kishua, lakini kuna wafanyaji.
Hapana, mimi nikiipenda kazi yangu napenda sana kuwa deep. Umeona, yani too deep yani na kitu ninachofanya. Kwa sababu pia ukiachia tu fundi na fundi, unajua mafundi wengi sio madesigner. Yeah, kwa mara nyingi napenda kudili na yani kuwa na design na shona, kwa sababu mimi nimefundishwa kimtaani sana kushona. Sijaenda VETA, sijaenda nini, lakini iko siku nitaenda VETA kwa ajili ya cheti, lakini sio kwa ajili ya mafunzo. Yani nitaongea na watu wa VETA na process, nijue kwamba inakuaje, nitafanya, kwa sababu napenda kila kitu by professional. Yani, sometimes unaweza ukaitwa nje ukatakiwa ushone nguo ya star, lakini bila vyeti, bila CV hawataki. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo nitakuvifanyia kazi baadaye. Yeah.
Tumalize na hiki. Kuna mtu pengine yupo Temeke, yupo Gongo la Mboto, akiona Wolper, akimsikia Wolper, akimwangalia Wolper, anaweza akawa na woga wa kufika kuchukua kitenge au kushona nguo kwako. Mteja ambaye anahitaji kufika kwako, gharama pengine na ili iwe rahisi, pengine wanaweza akawa wanaogopa hilo. Wolper, sasa naanzaje kusogea kwa Wolper?
Actually, mimi hiyo malalamiko nimeipata sana kwa wateja wangu, baadhi ya wateja wangu. Wapo wateja wangu ambao wanaenda kuambia watu, nimetoka kushona kwa wao pa 80,000. Nimetoka kushona kwa... Najiuliza, jamani, mimi nashona hizo gharama mbona sina? Nataka kuambia wateja wapya wasiomjua Wolper, yawezekana nilipoanza nilikuwa sijui wapi kunapatikana vitenge, wapi kuna kupatikana material. Kwa hiyo bei nilizokuwa natoa, umeelewa, ni zile bei ambazo hata mimi nilikuwa nadanganywa na sehemu nayochukulia material. Lakini sasa hivi material unapata kwangu kuanzia 5,000, mashine ziko kwangu, tunashona kuanzia 20,000, 30,000 kwenda juu. Naomba usisikilize mtu, usisikilize Facebook, kwa sababu mimi siko Facebook, nipo Instagram. Wolper Stylish ina watu milioni 6, umeona. Kwa hiyo namba zangu pia ni ziko pale. Ukishindwa zaidi niko kwa Remi, niko Tandika Plaza. So usisikilize watu Niliofanya nao kazi, nisikilize mimi, tuko tuna bei nyepesi sana. Vitenge vyetu kwa jumla vipo 23, 25, 30, 35,000, 38,000, 39,000, 40. Kwa hiyo tuna vitu vizuri, tuna vitu class na bei zetu pia ni poa na ni nyepesi. Kwa hiyo karibuni sana, na namba zetu ziko pale Instagram. Yes.
Kushukuru kwa time yako.
All right.
Moja kati ya kitu ambacho nimekifahamu kutoka kwa New House of Stylish ni kwamba kitenge kuanzia shilingi 23,000, bei fulani hivi ya Kariakoo. Sasa kwa nini uende ukasukumane Kariakoo? Unaweza ukafika Sinza kwa Remi au Tandika pia, Tandika Plaza. Ya, Tandika Plaza ukajipatia kitenge 23,000, 25,000 mpaka 40,000, bei rahisi fulani hivi kama Kariakoo. Mimi naitwa Isco Mswazi, tulikuwa na time nzuri sana, umeweza kufahamu mengi kutoka kwa sister yetu wa kuitwa Wolper. Karibu sana pia Wolper Stylish ili uweze kupata kile ambacho pia unakihitaji. Time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, tutakutana kwa ajili ya kile kingine ambacho kinahusu entertainment.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.